Kuna anayeteseka? Nyanyua juu hivi. Weka hapa. Mnajua kuna anayeteseka eh? Wapo ila mjawaona, au sio? CCM oye! Kamsamba oye! Oktoba tunatiki. Mwambie mwenzio epuka matapeli, Oktoba tunatiki. Leo nataka kuambia siri ambayo hamuijui. Siri kubwa ya chama chochote cha upinzani au chama chochote cha siasa ni kuwa na mkakati wa kushika dola.
Uwanja wako mama. Hawawezi kushika.
Kwa ukikuta chama chochote kinasusia bro, shtuka, hiyo ni SACCOS, sio chama cha siasa.
Najifukia chini nife.
Chama chochote cha siasa ni lazima kiwe na mkakati wa kushika dola. Mama yangu shtuka, umepotea huko, rudi nyumbani, kumenoga. Mwambie mwenzio tunazima zote, tunawasha kijani. Na Oktoba mpango ni mmoja tu, ni lazima tutie tiki ya ndio, sio? Na hiyo tiki tutaitia kweli kweli. Achana na wale waliokimbia na mpira kwa pani, mchezo hawauwezi, wamepima upepo bwana. Miamba tumetia timu uwanjani, tutalisakata lumba. Mchezo ni dakika 90 na lazima kieleweke.
Popote ulipo.
Mara zote amani inalindwa kwa gharama kubwa, na chama pekee kilichotusaidia kulinda amani ya nchi ni Chama cha Mapinduzi.
Kabisa. CCM. Sema CCM mama.
Ukikuta una mke ndani, kila mkigombana anakuambia tuachane, bro shtuka, kuna mwanaume mwenzio nyuma anamtikisa.
Chadema huyo.
Ukikuta ni mama, kila mkigombana na mme wako anakuambia tuachane, shtuka, nyuma kuna msukumo wa mwanamke mwenzio, sio hali ya kawaida. Tumepima, tumechunguza na tumegundua wale wote wanaotuletea msukumo wa kugoma uchaguzi, wengi wao wana uraia wa nchi mbili. Subutu! Sisi ni Watanzania, tumezaliwa Tanzania, tutazikwa Tanzania, na kwa bahati nzuri hatukuchagua, Mungu mwenyewe amechagua tuzaliwe Tanzania, hatuna kwingine kwa kwenda.
Waende huko wengine watajui.
Tutailinda amani yetu kwa gharama zozote, maana sisi ni Watanzania wa kuzaliwa, hatuna uraia wa nchi mbili. Kama hamwamini ninachokisema, fuatilia wote walio nyuma ya kususia uchaguzi, wengi wao wana uraia wa nchi mbili. Ikigoma huku wanakwenda Zambia, ikigoma huku wanakwenda Kenya, ikikataa huku wanakwenda huko kwingine, sikutaji, wetu wote mnajua, au sio? Mwambie mwenzio epuka matapeli, Oktoba tunatiki. Sababu ya kutiki Mwambie mwenzio Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Namaanisha mafiga
matatu.
Kwa nini tuna sababu ya kuweka mafiga matatu? Haya mambo huwa yanakwenda kama cheni. Jambo la kwanza nitawaambia ni kwa nini tumchague Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Jambo la kwanza, yeye ni mwanamke, lakini hatutamchagua kwa sababu ya mwanamke, tutamchagua kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao kiongozi, na haya yote tumempima ndani ya miaka 4. Alipokea taifa likiwa katika hali ngumu, na wengi wao walitamani waone akishindwa ili adhalilishe jinsia ya mwanamke, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4 ametuonyesha show ya kibabe.
Hakika mama.
Mambo makubwa aliyoyafanya ni zaidi ya miaka 30 iliyopita. Mengi ameyatimiza ndani ya miaka 4 tu. Ameboresha huduma za kiafya kila mahali, kwa sababu anajua maendeleo yoyote ya Tanzania yanategemea afya za Watanzania wenyewe. Ameboresha miundombinu ya elimu. Sisi sote ni mashahidi, ni tofauti na miaka ya nyuma. Mheshimiwa Rais ameahidi ndani ya siku 100 za mwanzo atahakikisha bima za afya zinatolewa bure kwa wazee, walemavu na watoto. Wazee oye! Jambo la pili, Mheshimiwa Rais amesema atahakikisha ndani ya siku 100 za mwanzo anatoa kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali wote. Mmesikia mjasikia? Mmesikia mjasikia? Wajasiriamali oye! Na hizo ni nje ya zile fedha zinazotengwa na halmashauri 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Bilioni 200. Kwa tutakachokuwa tunakisubiri ni tarehe 29, tukitiki ile Oktoba tunaanza kuhesabu siku, si ndio? Lakini mama amekwenda mbali zaidi. Mama amekwenda mbali zaidi, na wote mnatakiwa kuwa mnamfuatilia mama. Rais wa nchi akisimama kuongea, tulieni msikilize nini anazungumza, si ndio? Si ndio? Rais oye! Wangapi wanamfuatilia rais kwenye hotuba zake? Wangapi wameyasikia mambo makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi? Mmesikia? Mmesikiliza? Mheshimiwa Rais ameona upungufu mkubwa tulionao kwenye vituo vya afya, zahanati na mahospitali. Lakini ameenda mbali zaidi, ameona upungufu tulionao wa walimu. Nyinyi wote ni mashahidi, mmekuwa mkichangishana michango ya walimu wa ziada, si ndio? Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi ndani ya siku 100 za mwanzo atahakikisha anaajiri walimu 7,000 kwenye kada ya elimu, lakini ataajiri watumishi wa afya 5,000 kwenye kada ya afya. CCM oye! Hiyo ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Na mama amegundua mizigo mikubwa ambayo wananchi mmekuwa mkikutana nayo. Anakwenda kurahisisha huduma ndani ya siku 100 za mwanzo. Yaani unajua maana ndani ya siku 100 za mwanzo anaweza akaapishwa leo na kesho mambo yakaanza kutekelezeka. CCM oye! Lakini tunakwenda kumpigia kura za ndio Oktoba 29 kwa sababu kubwa moja. Ni mwanamke wa kwanza kupigiwa kura ya kwanza na ya mwisho. Manake baada ya kumchagua hatutamchagua tena.
Aishapita.
Si ni heshima hiyo? Lakini ni mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kuwa rais. Si jambo la heshima hilo?
Heshima kubwa.
Sasa nataka tuzungumze mambo makubwa aliyoyafanya, nyinyi wote ni mashahidi. Biblia, Waswahili wanasema mwenye macho aambiwi tazama na mwenye masikio aambiwi sikia. Yaani kama huoni basi umesikia, si ndio? Na kama usikii basi umeona. Kwani kuna haja ya kuanza kusimulia? Muda sio rafiki. Nataka mniahidi. Wangapi wanasema tarehe 29
CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.